ANC Godfrey Osotsi ametoa wito kwa serikali kubinafsisha kiwanda cha sukari cha Mumias jinsi ilivyofanya katika shirika la huduma za ndege nchini Kenya Airways iwapo ina nia ya kukifufua tena kiwanda hicho. Akizungumza katika eneo la Chamakanga katika kaunti ndogo ya Sabatia katika hafla ya kuwasaidia makundi ya kinamama kuchangisha fedha za kununua ambulensi, Osotsi alieleza kuwa ni shilingi bilioni 20 pekee zinazohitajika kufufua kiwanda cha Mumias na kwamba ni jukumu la viongozi wakuu wa eneo la Magharibi kufanya kikao na Rais Uhuru Kenyatta ili kumshawishi abinafsishe.
Serious, serious engagement with the government. Kwa sababu kabla Mumias Sugar iende chini, ilikuwa number one kutoa mapato kwa serikali kupitia kwa ushuru. Serikali imekuja na mpango wa kusema wanataka waweke pesa kwa shirika la Kenya Airways, pesa mingi, na ili hali Kenya Airways ilirudishwa ikuwe private company. Sasa kama serikali inaweza chukua Kenya Airways ambayo ilikuwanga ya serikali ikabinafsishwa na waweke pesa ndani, watengeneze sheria ya kunationalize, kwa nini wasiseme wafanye hivyo hivyo kwa Mumias Sugar Company? Viongozi wa hapa Western ati wanasema kwamba sisi tumesahaulika watu wa magharibi. Sijui mahali inaenda Ukikuyuni, ninaenda Ujaluoni. Mimi nataka kusema, if we have such a leader who can stand up in the podium na ongea hivyo, huyo ni mtu ajui kazi yake kama mbunge, kwa sababu saa hizi kazi yetu kama wabunge ni kupitisha budget. Kama huweki miradi kwa budget, hautapata. Kwa hivyo weakness ambayo tuko nayo ni kwamba tukae chini kama viongozi, tujadiliane miradi ambayo tunataka, alafu tunaipitisha kwa bajeti, tusikuje kulaumu wengine.
Tukiachana na hayo ya kiwanda cha Mumias ni kwamba wafugaji katika mto wa Tana wamepata suluhisho litakalozuia fisi ambao wamekuwa wakiwakosesha.